Mambo vipi mtazamaji wa The Daniel Podcast? Bana, kama wewe ni msikilizaji mzuri wa nyimbo za rap, hayopo ndani ya miezi kadhaa hii umesikia bengo fulani hivi ambazo of course ni combination ya kizazi kipya na kile kizazi cha zamani, kizazi cha mwanzoni mwanzoni. Hapa namzungumzia Jaymoe Famous pamoja na Countrywizzy aka Country Boy as well. Sasa hawa bana combination yao ilitufanya tupate ngoma mbili za rap ambazo ni kali sana na zimefanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Hapo nazungumzia wimbo wa Wayback ambao ndio ulikuwa wa kwanza kutoka, lakini pia baadaye wakaja na benga nyingine ambayo inaitwa Moccasin. So ni combination fulani hivi ambayo ukiangalia kati ya zile combination ambazo zinawaunganisha wanamuziki wa zamani pamoja na wanamuziki wa siku hizi, hii ni miongoni mwa zile ambazo zimefanya vizuri. Sasa baada ya hizo ngoma mbili kupita, bwana Jaymoe Famous ameamua kuja kivingine, amekuja yeye mwenyewe sasa, ambapo ametuletea goma moja kali linaitwa Bosskazi. Sasa kabla sijakusomea kile ambacho Jaymoe Famous amekiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, wacha nikuulize swali kwanza. Ukisikia neno boss, wewe unafikiri neno boss linamaanisha nini? Yaani wewe ukishasikia neno boss, kimtazamo wako unafikiri boss ni nani au boss ni neno linalomaanisha nini? Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Jaymoe Famous kuna posti tatu ambazo ameziweka, lakini mimi nitazisoma mbili ambazo of course ndo nafikiri zitakuwa nzuri kujibu swali lako kwa namna ambavyo Jaymoe Famous yeye ameweza kufikiria maana nzima ya neno la boss. Yeye ameandika hivi, posti yake ya kwanza ameposti hapa kipande cha wimbo wa Bosskazi ambao ameutoa hivi karibuni, and then akaandika kwamba after coming back with an amazing single titled Moccasin, veteran artist Jaymoe Famous is back again with another hot single titled Bosskazi produced by Dazna Ledge. Hiyo ni posti yake ya kwanza, na posti yake ya pili ameandika kwamba welcome to my new rap banger called Bosskazi. Catch me deliver scorching verses aimed at individuals who pretend to be bosses but are merely faking it. The track seamlessly blends old school Tanzanian rap with a hard-hitting new school trap sound, showcasing my versatility. Having been in the game for over 20 years, this song stands as a testament to my lyrical genius and enduring relevance in the music industry. So ukicheck hii posti ambao Jaymoe ameiweka hapa, so hizo ni posti mbili ambazo Jaymoe Famous amezibandika katika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So turudi kwenye upande wa pili ambako tunakutana na video, lakini pia tunakutana na audio. So nimejaribu kusikiliza kwa upande wangu and then kitu ambacho nimekiona ni kwamba boss, kwanza boss anaweza kuwa mtu yoyote. It doesn't matter kwamba anafanya kazi katika ofisi au anafanya kazi za mtaani, yani wherever. Kwa namna ambavyo Jaymoe amezungumzia, boss ni mtu yoyote, haijalishi unafanya nini, isipokuwa kitu ambacho kinakufanya we bosi ni namna gani ambavyo wewe unaweza kusave. Yani I mean kwamba kile kitu ambacho wewe unacho ndani yako, yani baada ya kutumia unabakiwa na kitu gani? Kama unabakiwa hauna kitu, technically wewe sio boss, lakini kama unabakiwa na kitu fulani ndani yako, I mean in terms of cash au wealthy wherever, lakini kama unabakiza kitu katika matumizi yako, wewe ndio utafanyika kuwa boss, au yeye atakuzungumzia wewe kama boss. Kwa upande wako wewe sijui utamzungumzia boss ni mtu wa namna gani. So you can come up with your idea then ukaniambia kupitia ukurasa wangu wa comment, ukasema kwamba kwa upande wako wewe boss ni mtu wa namna gani. And by the way, wimbo ni mzuri na location sio nyingi kivile, ni location moja tu, moja ama mbili. Kuna moja ambayo wapo casino, lakini pia nyingine wako katika mjengo fulani mkali sana, yeye pamoja na girls, wadada fulani wa chumba fulani ambao wako vizuri zaidi, lakini pia na washikaji wengine wako wana play piano na vitu kama hivyo. So it's like the whole song imefocus kwenye content ambayo ipo katika audio as a boss content, lakini pia video imefocus katika kuonyesha namna gani ambavyo boss unatakiwa uwe au boss anatakiwa awe. And at the end of the game, Jaymoe Famous mwenyewe amemalizia kwamba yeye ndiye boss, tofauti na watu ambao wanaweza kufikiria. So by the way, hii nyimbo imeandikwa part 1. I'm not sure kwamba kuna part 2 ama vipi, lakini kama imeandikwa part 1 basi anyway, let's wait for the part 2. This is Daniel and this is the Daniel Podcast. Till next time, ciao.